Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tena ya Mungu kwa kuwa tulipata tena siku ya leo. Natumaini ya kwamba kila mmoja iko salama. Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu na akaweza kumtoa mwanae wa pekee ili atakayeweza kumwamini aweze kuokolewa. Kwa majina inaitwa Delphin, na siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo linalosema ya kwamba nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu. Wakati Mungu alipotuokoa mimi na wewe, hakuweza kutuacha hivyo hivyo. Hakuweza kutuacha tu tubaki hapa, kwa maana alijua pata kutokea vita nyingi pamoja na adui, kwa maana alijua kwamba tutapitia mambo mengi hapa duniani. Lakini Mungu alipoenda alituacha na silaha hapa duniani ambazo zitakaweza kutupatia uhuru pamoja na ukombozi. Na ndani ya silaha ambazo Mungu alituachia, mojawapo ni damu ya Yesu. Yaani moja ya silaha ambayo Mungu aliweza kutuachia ni damu ya Yesu. Lakini damu ya Yesu haiwezi ikafanya kazi katika maisha yetu bila mimi na wewe tusipokuwa na ufunuo pamoja na ufahamu wa nini kile ambacho damu ya Yesu inaweza kufanya. Kwa maana watu wengi wanaweza katembea na damu ya Yesu kwa taarifa, waliambiwa tu kwa maana damu ya Yesu inaweza kufanya hivi, lakini hawajapata ufunuo pamoja na maarifa ya damu ya Yesu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So mtu akikosa maarifa na ufunuo haitampatia nguvu ama hamasa ya kuelewa ama hamasa ya kuweza kufanya action ama kuchukua hatua ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. So na leo tutaenda kuangalia zaidi na kupata ufunuo wa nini damu ya Yesu inaweza kufanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuangalia nguvu iliyoko katika damu ya Yesu Kristo. Ukiangalia vitabu vya Agano la Kale, watu wengi walikuwa wanatumia sana ng'ombe, walikuwa wanatumia minyama, walikuwa wanatumia minyama zaidi kwa kuichinja, kumwaga damu ili waweze kufunika dhambi zao. Minyama ikuweza kuondoa dhambi, lakini damu ya minyama ilikuwa inafunika ambazo kwa dhambi zao. Lakini ukiangalia katika Agano Jipya, damu ya Yesu tunaijivunia kwa maana kuna kitu ilifanya katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo iliyafanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo matano ambayo tunaenda kuangalia ambayo yanaifanya damu ya Yesu kuwa tofauti na damu zingine. Kuna mambo matano ambayo tunaenda kuangalia siku ya leo ambayo yanafanya damu ya Yesu kuwa tofauti na damu ya minyama, ambayo yanafanya damu ya Yesu kuwa tofauti na damu yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia nguvu iliyoko katika damu ya Yesu. Na nguvu ya kwanza ni nguvu ambayo iko ndani ya Yesu, ni nguvu ya ukombozi. Damu ya Yesu ni damu pekee hapa duniani ambayo inaweza kukomboa. Damu ya Yesu ni damu pekee hapa duniani ambayo inaweza kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukajiuliza ama kusema ya kwamba ukombozi ni kutoa mapepo. Kutoa mapepo ni parti ama iwo ndani ya ukombozi, lakini kutoa mapepo sio ukombozi kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa maana mtu ukisema unataka kumkomboa, ni lazima umlipie deni ya kile ambacho alikuwa anadaiwa. Kutoa mapepo sio kukomboa mtu, kwa maana hautamlipia deni kamilifu. Ndio maana mtu ukimtoa mapepo, yale mapepo yanaweza tena yakarudia, lakini mtu ukimlipia gharama ya hiyo deni, yale mapepo ama vitu vyovyote havina mamlaka tena ya kuweza kumshikilia ama kuwa na mamlaka katika huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. So damu ya Yesu ni damu pekee ambayo iliweza kutulipia kila gharama, iliweza kulipa kila gharama yoyote ambayo adui alikuwa anadai, iliweza kutulipia kila chochote ambacho kilikuwa kinahesabika ya kwamba tunadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani umetembea katika laana za jamaa, haiwezekani familia yako unasema hivi na vile na vile. Ndugu yangu, nakwambia damu ya Yesu Kristo ukiita katika maisha yako inalipa kila gharama zote. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. So ukisoma kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza na mstari ule wa 7, maandiko na ile kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza na mstari ule wa 7, maandiko yanasema ya kwamba Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika damu ya Kristo tunao ukombozi. Ukombozi haupatikani katika mambo ya dunia. Ukombozi unapatikana katika damu ya Yesu Kristo. Ndio maana sisi leo tukiitisha damu ya Kristo, sio kwa sababu tunajionyesha, sio kwa sababu tunataka hivi na vile, ni kwa sababu tunajua ya kwamba mambo mengine yanaweza katokea ambayo yanatuonyesha utumwa, na tunaiambia na tunamjulisha adui na kumkumbusha ya kwamba tayari tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo tukiitisha damu ya Kristo, sio tu kupiga kelele, lakini tunalia na kumuonesha adui ya kwamba tayari tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya pili ambapo iko katika damu ya Yesu, kuna msamaha katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu peke yake ni damu peke yake ambayo inaonyesha ama ina symbolize msamaha kati yangu mimi na wewe. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 22, ile parti B inasema ya kwamba na pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. So pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. Kristo asingemwaga damu hapangepatikana msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ndio msamaha wa dhambi ulipatikana katika damu ya Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika ile somo ambayo tulijifunza siku zilizopita, ambayo ilikuwa inasema msamaha wa dhambi, tulijifunza ambaye alikuwa kianzilishi cha msamaha wa dhambi. Mkianzilishi cha msamaha wa dhambi tulijifunza ya kwamba ni Kristo peke yake. So Kristo alipopelekwa msalabani akamwaga damu, haikukuwa tu kujionyesha, haikukuwa tu kupigwa na kuteswa, lakini kama vile damu ya Abeli ilivyokuwa inalia chini ya ardhi, ndivyo vile vile damu ya Kristo ilikuwa inalia na kutuombea msamaha mimi na wewe. So pasipo kumwagika kwa damu hatungeweza kuupata msamaha. Bwana Yesu asifiwe. So damu ya Kristo iliparticipe nguvu ambayo inafanya damu ya Kristo kuwa tofauti ni kwa sababu ndani ya damu pana msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ambalo tunaona ndani ya damu ambalo ni nguvu, liko nguvu ya kuonyesha damu, utofauti wa damu ya Yesu ni kusafisha, ni kusafisha. Damu ya Yesu ina uwezo wa kusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu ana uwezo wa kuingia katika presence ya Bwana. Sio kila mtu anaweza tu kuingia katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila yoyote anaweza kasogelea presence ya Bwana, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu iliweza kutusafisha dhambi, iliweza kutusafisha makosa, tuliweza kupata nafasi ya kuingia katika presence ya Mungu, tuliweza kupata nafasi ya kusogea katika presence ile ya Bwana. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema ya kwamba tusogelee kiti cha rehema, tusogelee kiti cha rehema kwa ujasiri. Hatungeweza kusogelea kiti cha rehema kwa ujasiri bila kuweza kusafishwa na damu. Kwa hiyo damu ya Kristo ilipotusafisha, damu ya Kristo ilipoweza kutuosha, ilitupatia access ama ilitupatia nafasi ya kusogelea presence ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So ndani ya damu pana kuoshwa, pana kusafishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza, ile sura yake ya kwanza mstari wa 7, maandiko kuna kitu inatuambia mahala pale. Kuna kitu maandiko anasema, kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, maandiko anasema ya kwamba bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana na sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema ya kwamba tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, na damu yake Yesu Kristo yatusafisha dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kutembea katika nuru bila kusafishwa. Hatuwezi kuzama katika presence ya Bwana bila kusafishwa. So na kitu ambacho kina nguvu ya kuweza kutusafisha mimi na wewe ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni kama sabuni.
Mtu unaweza ukaoga maji matupu, lakini kuna uchafu ambao utabakia. Lakini tukitumia damu ya Kristo inasafisha kila uchafu, inaondoa kila machafu yote, na hiyo uchafu ikiondoka inatupatia neema, inatupatia uweza wa kuweza kukaa katika presence ya Mungu. Adamu alikimbia uwepo wa Mungu kwa sababu ya uchafu, maana maandiko yanasema katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya kwamba sauti ya Mungu ilikuwa inakuja kufanya fellowship pamoja na Adamu. Lakini wakati Adamu alipokosea, aliposikia sauti ya Bwana inakuja, maandiko yanasema ya kwamba aliweza kujificha. So inatuonyesha ya kwamba sio kila mtu yote anaweza kukaa katika presence ya Bwana. Lakini mimi na wewe leo tunaingia katika presence ya Bwana kwa sababu damu ya Kristo peke yake inaweza ikatusafisha. Na leo kuna vingi ambavyo vinaweza kutoka katika presence ya Bwana. Kuna mambo ya kidunia, lakini ndugu yangu napenda kukumbusha ya kwamba tunatakiwa tuiite damu ya Yesu mara kwa mara. Tunatakiwa kuitisha damu ya Kristo ili iweze kutusafisha, iweze kutusafisha dhambi, iweze kutusafisha makosa, ili tuweze kupata kukaa katika presence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne ni utakaso. Ndani ya damu ya Yesu pana utakaso. Utakaso ni nini? Utakaso ni kutenga kitu kwa sababu ya kitu fulani. Na damu ya Yesu ikitutakasa inatutenga kwa ajili ya Bwana, inatutenga ili kutusogeza mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii dunia, ndani ya vitu ambavyo vinatakiwa kutengwa kwa ajili ya Bwana ni mwili wetu. Mwili wetu unatakiwa kuweza kutengwa kwa ajili Mungu aweze kuutumia. Mwili wetu unatakiwa kutengwa kwa ajili Bwana aweze, tuweze kusikia kwa ajili kusikia kutoka kwa Bwana, tuweze kusikia kile ambacho Mungu anavyosema. Kama miili yetu haitenge kwa ajili ya Bwana, italeta matatizo makubwa. Ndio maana leo watu wengi wanaingia na roho ambazo ni chafu, wanaingia na roho ambazo hazistahili, wanatokewa na maroho usiku, zinafanya nao mambo yasiyoweza kustahili, kwa maana miili yao haikuweza kutengwa kwa ajili ya Bwana. Ndugu yangu, mwili wako umetengwa kwa ajili ya nini? Mwili wako unatakiwa kutakaswa, na kitu kikuu ambacho kinaweza kututakasa mimi na wewe ni damu ya Yesu. Ndio maana kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, sura ile ya 13 mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba kitabu kile cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba kwa hiyo Yesu naye aliteswa nje ya lango mji ile nje ya lango, nje ya mlango wa mji, ili atutakase watu kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe tulitakasika kwa ajili ya damu ya Kristo. Tulitakasika kwa ajili ya damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kutakasika ni faida yetu, kwa maana inatutoa mambo ya dunia, inakututenga kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndani ya utakaso na ndani ya damu ya Kristo, ndani ya damu yake ndipo ambapo tunapata ulio utakaso kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni nguvu ya nne ambayo tunaiona katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya tano katika damu ya Kristo tunaiona ni upatanisho. Nguvu ya tano ambayo tunaiona katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutuachanisha kabisa na Bwana katika hii dunia. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kututenga mbali pamoja na Bwana, kwa sababu tunapitia mambo mengi, shida ziko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 35 alisema ya kwamba ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Ni shida, ni tabu, au mateso, au njaa, au umasikini, au hatari, au kifo? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa Paulo amesema hapana, lakini tumeona watu wengi ambao waliachanishwa, walitenganishwa na Bwana kwa sababu ya mambo ya dunia, walitenganishwa na Bwana kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya tamaa za dunia, kwa sababu ya mambo fulani na fulani. Tumewaona watu wengi, lakini ambayo inaweza kuleta upatanisho ni damu ya Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Adamu alipofanya makosa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, maandiko yanatuonesha ya kwamba Adamu alikuwa mbali, umbali wake na Bwana ulikuwa mkubwa, umbali wake na Bwana ulisogea, hatukuweza kupata nafasi ya kukaa tena katika presence ya Bwana. Ndio maana ukisoma vitabu vya Agano la Kale unagundua kuhani peke yake ndiye ambaye alikuwa anastahili kuelekea patakatifu patakatifu. Lakini siku ya leo, kwa sababu Kristo alikuja na kuleta upatanisho, Kristo alikuja na kumwaga damu yake ili tupate tena upatanisho. Ndio maana mimi na wewe tuna uwezo wa kuweza tena kufanya upatanisho na kukaa katika mahali ambapo Mungu anataka mimi na wewe tukae. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So mimi na wewe, japokuwa pana mambo ya kidunia ambayo yanaweza katutenganisha, yanaweza katutoa katika presence ya Bwana, yanaweza katufanya tukose nafasi kwa ajili ya kukaa, ya kupata upatanisho na Bwana, lakini tukiitisha damu ya Yesu, tukiita damu ya Kristo, inaturejesha, inatupatia upatanisho pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inatupatia upatanisho. Damu ya Kristo ilikuja kuleta upatanisho ndani yetu, mimi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari ule wa 20, ile parti A, maandiko anasema ya kwamba kuna kitu maandiko yanatufunulia katika ile sura ya Wakolosai. Biblia inasema ya kwamba na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. So Kristo aliweza kupatanisha mambo yote kwa damu yake, yote ambayo alikuwa alitengana pamoja naye. Mimi na wewe ambao tulikuwa tulitengwa pamoja na Kristo, aliweza tena kutupatanisha kupitia damu ya msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, ndugu yangu, mimi na wewe tunapata uhuru wa kuishi hapa duniani kwa silaha ambazo Mungu alitupatia. Na huyu uhuru ambayo Mungu alitupatia, ama silaha ambazo Mungu alitupatia, mojawapo ni damu ya Kristo. Lakini tusipopata maarifa pamoja na ufunuo wa kitu ambacho hii damu ya Kristo inaweza kufanya, tunaweza tukaishi katika utumwa. Ndio maana watu wengi siku ya leo wanatembea katika utumwa, wanaishi katika utumwa kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa ufunuo wa kitu ambacho damu ya Kristo inachoweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, tuweze kumfata Bwana, na tukimfata Bwana utajua silaha zake, na moja ya silaha zake ni damu ya Kristo. Bwana akubariki na kukulinda, akuinulie nuru za uso wake milele hata milele. Kama bado hujaweza kumpatia Kristo maisha yako, fanya maamuzi siku ya leo, na ni maamuzi ambayo utaweza kuyajutia katika maisha yako. Bwana akubariki. Kama kuna chochote ambacho uliweza kujifunza ndani ya hii video, please tunakuomba uweze kucomment hapo chini na kusema amen ama kutushauri ili tuweze kuendelea na kazi ya Bwana. Bwana awabariki sana. Amen, amen, amen.